Waltakum minkum umma, amri nyingine sasa. Waltakum, naliwepo, minkum, miongoni mwa Islam, umma, kuweko na taasisi naita NGO. Waltakum, na iwepo, minkum, miongoni mwenu Waislamu, umma, pawe na taasisi, tengenezeni taasisi NGO ifanye kazi gani? Yaduuna ila alkhair. Hii NGO iwe na kazi ya kuwaita watu katika khairi. Wayamuruna bil ma'ruf, iamrishe mema. Wayanhauna 'anil munkar, ikataze mabaya. Na mwisho Allah anasemaje? Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio watakuwa wenye kufanikiwa. Kwa nikasema katika kulingania, katika kuendesha dini mbele, hautaweza kuendesha dini mbele ikiwa haujasoma usulu dawa. Allah katika ukatazaji wa mabaya, uamrishaji wa mema, kasema waltakum minkum umma, sio mtu mmoja mmoja. Kuwe na nini? Umma. Umma manake ni kikundi au NGO tunasema. Hii NGO ndio ifanye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukisoma katika usulu dawa kuna kitu wanaita ahlul hisba. Hawa wanaitwa katika usulu ni ahlu alhisba wanaitwa. Hawa inakuwa ni NGO ambazo ziko za aina mbili. Hiyo umma inatakiwa iwe za aina ngapi? Mbili. Kuna NGO ambayo murattaba, NGO ambayo imepangwa na hakimu, maana yake kiongozi tunasema. Hawa watakuwa wamepangwa, wamechaguliwa na kiongozi kwa ajili ya kupambana na mabaya yote na kuamrisha mema. Tupo eh? Hawa watakuwa madhali ni murataba, wanapokea mshahara. Tufahamiana? Niangalieni uzuri, mtanielewa tu, labda usitaki kunielewa. Wanaitwa ahlul hisba. Kwa mfano, kama vile tupige mfano askari polisi, tuko pamoja eh? Itakuwa ni nani? Umma. Wale ni nani? Ahlul hisba murattaba, ambao wamechaguliwa, wamepangwa na kiongozi, ndio kazi yao walioajiriwa na wanapokea mshahara. Twafahamiana? Sasa iwepo NGO kama vile ambayo moja itakuwa ina baraka, imepangwa na kama hivyo serikali. Hawa kwa mfano tupo eh? Hivi kuna askari atatembea mtaani amkute mtu auza bangi kwa mfano, akamkamata akamtia vibao, akampiga na buti, akamtia na fimbo, anakuwa akakosea eh? Maona hamsemi. Yule anayefanya ule kosa, ile jinai, ana ubabe wa kuleta kuvimba. Nenda we mmoja pekee. Mwambie bwana wewe unalewa wewe leo utaniona usazi na kibaharashia chako, atakupiga vichwa na mtama, mshenzi mkubwa wewe. Na atakwenda kutafuta wenzake wawili, tuna mapanga wakutie mapanga, kesho kutwa tena watakwambia pita useme mimi ustazi leo basi, na utasema. Leo hii pale nyumbani kwangu alfajiri, kuna kijana mmoja muhuni sana, anajifanya mdogo mdogo tu. Alifanya tukio moja baya baya pale jirani yetu pale. Kuna jirani yangu pale kapanda panda mihogo yake, basi kaenda tu na ndio hizo bangi bangi. Kaenda bwana mchana, kana panga lake kaikata ile mihogo hivi, kaikata hivi hivi. Kata piga panga bwana mbabe kweli kweli. Leo ilikuwa 40 yake. Yule mwenyewe kaenda kushtaki, kapeleka ripoti toka siku hiyo. Sio kama alikuwa anakimbia kimbia, leo katiwa mkono alfajiri, kaletwa mpaka pale mimi nimetoka. Na mheshimiwa sheikh sio na askari yule cheshwa makwaju, anaambiwa imba mia uhuni basi, anaimba mia uhuni basi. Tupo. Hakuna wa kuwauliza wale, kwa sababu ndiyo kazi walioajiriwa kupambana na nini? Na uhalifu.
Mabaya kwa lugha nyingine kwa leo inazoeka kusema nini? Uhalifu. Yanhauna 'anil munkar, ni ahlul hisba. Sasa mabaya yanakatazwa kwa umma. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuwe na taasisi, kuna taasisi ambayo ahlul hisba watakuwa murattaba. Manake hawa wanakuwa ndio kazi yao, wanapokea mshahara kwa ile kazi. Wanaingia kwa shift yao, si ndio? Kila mmoja anajua mimi leo naingia kazini saa ngapi, natoka muda gani, nakuja kuliviwa. Tufahamiana jamani au hamtufahamiani? Mtafahamu hata kama mfahamu nyewe. Waltakum minkum umma, watu waisoma tu aya, mtu anakwenda kukataza mtu ambosha mapema, sasa waltakum minkum umma. Umma wajua nini? Uko kibinafsi binafsi, wenda kataza mabaya, wenda mkataza nani ndugu yangu? Labda tu mkute mtu aliyekuwa kidogo kwao kaaziniwa uzuri tupo, anyenyekee tu akute sawa bwana, kweli nimesikia, lakini ukiuta bado anaweza akakutandika. Tupo Na wewe na ushehe wako umkute mtu mathalan anafanya uhalifu, ukamkamata ukampiga makwaju, itakula kwako. Uongo kweli? Hata kama umemkuta kweli, akaenda akikushtaki huyu kafanya nini, wanaita jaribio la kuumiza nini mwili, itakula kwako. Kwa tunajiingiza saa nyingine kwenye matatizo wenyewe kwa ujinga wa kutokusoma. Kwa hiyo ni NGO umma zitakuwa kuna ahlul hisba ambao murattaba na kuna ahlul hisba ambao mutatawiina, wa kujitolea. Hawa wao hawajachaguliwa na serikali, tupo wamejitolea, hawana mshahara lakini wafanya wenyewe. Lakini na hawa ili wakataze mabaya iwe ni NGO. Nikisema NGO mnifahamu? Maana yake nayo pia ipate baraka kule wapi? Kwenye serikali iwe inatambua NGO kwamba na wao sasa wakiwakuta watu wanaweza akatandika makofi. Mfano askari jamii kwa mfano, au sio? Wana mshahara, lakini wakiingia mtaani madhali wale si wanatambuliwa, ambao si wanafanya kazi na serikali au wanafanya na polisi, au sio? Wao wakimkuta mtu wafanya uhalifu, si wanaweza wakamtandika makwaju na wakamtia Tanganyika jeki, wakawapelekea wewe, jamani, huyo mtu wenu. Sasa mkamate wewe ustazi umpige uone. Tupo watu wako vijana pahala wavuta bangi, nitokeni maustazi watatu mwende, mutatandikwa nyie. Lakini kama watakwenda pale, mfano askari jamii kwa mfano wamekwenda, watawatandika kweli? Au wao watawapiga mchura wao? Twafahamiana? Kwa hiyo lazima kuwe na NGO. Leo ukitengeneza NGO utaambiwa kufru, natengeneza nini nini wanasema ile hizbia. Tupo Na ukisema wapeleka usajili serikalini tena ndio kushakufuru zaidi, maana serikali yenyewe haina dini na umetafuta usajili kwenye watu hawana dini na wewe kafiri. Wewe hutoweza kufanya wajibu. Katika sheria inasema man la yutimu alwajibu illa bihi fa wajib. Au kanuni nyingine inasema alwasail laha hukmu almaqasid. Kama kuna wajibu ambao wajibu huo hauwezi kutekelezeka mpaka kwa jambo fulani, basi hilo jambo ni wajibu kulifanya. Ikiwa sisi kwa mfano tumewajibishwa kukataza mabaya, si ndio? Ni wajibu kwetu. Tumewajibishwa kuamrisha mema, si ndio? Lakini ikiwa hatuwezi sie kuwamkataza mtu leo, tuko pamoja, tukimkataza sie tutaingia hatiani sisi. Maana kumkataza mtu uwe una hukumu kwamba leo namkuta unampiga aya tu, shekhe, Allah hataki, Allah anasema hivi, Rasulu hataki, Rasulu anasema hivi, tupo wampiga mawaidha we, si ndio? Leo wamwachia. Kesho umemkuta tena, unamuonya tena kwa kumpa mawaidha, umemkuta mara ya tatu, ina maana sasa hukumu. Allah Mtume sikasema hukumu kaika tatu za kukamsema mema na kwa mabaya. Kasema mkiona uovu aondoshe kwa mkono, si ndio? Hakuondosha utakuondosha wewe peke yako? La. Asiyeweza aseme, asiyeweza achukie.
Kwa hiyo kwanza we utachukia, utasema. Ukishasema hajasikia, jana nilimkuta nilimwambia, sio jana nilimwambia tena. Hapa inabidi utumike mkono. Tufahamiana? Huwezi kutumia mkono ukiwa wewe kama wewe au ndio umetengeneza kitaasisi chako hakitambuliki, wapita ukipiga watu weye, mtakombwa nyote. Tufahamiana eh? Kwa hiyo ili uweze kufanya ile kazi lazima ina maana utambulike na mamlaka iliyoko, si ndio? Ndio unaweza kufanya. Basi ina maana kutambulika kwenye mamlaka itakuwa ni wajibu, ili kazi waseme kosa Mheshimiwa Rais, kazi ifanyeje? Iendelee. Tuko pamoja? Waltakum minkum umma, liwepo kundi. Sasa ilo kundi maanake likishakuwa register, si ndio? Au mutatawiina, si ndio? Ukiacha wale ambao serikali pengine ndio imewachagua. Sasa kuwe na watu ambao mutatawiina, hawalipwi mshahara hawa. Watakuwa wanajitolea siku gani, wakati gani, tunakwenda kuamrisha mema, tunakwenda kutafuta nini, kuwakataza mabaya. Lakini ili na wao lazima wawe register ndio watambulike. Kwamba ina maana ile serikali itakuwa inawatambua kwamba hao ni taasisi imekuwa ni register kwa kitu fulani. Kwa ina maana wewe utakapofanya ile kazi, hata atokeze mtu akushtaki akukamate, wewe unatoka. Tufahamiana? Na ndiyo maana, samahanini mkikasirika eh? Ndiyo maana kuna watu waweza akaamrisha mema wakakataza mabaya, siku siku wakakera watu wakawakamata wakawatia ndani, halafu watoka. Tuko pamoja? Watawaweka tu kidhulma, lakini mwisho wa siku watafanyaje? Kama miaka 10, kama ni 20, lakini kuna siku watafanyaje? Wanatoka, hawana hukumu. Kwa nini? Kwa sababu wao watambulika hati kwa ile kazi waifanyayo na hawajavunja sheria. Sio kama nifahamu uzuri. Waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi, hii umma ndio iwaite watu kwenye khairi. Wayamuruna bil ma'ruf, waamrishe mema. Kuamrisha ni kwamba mtu mpaka unamuamrisha, manake uwe una sauti ndio inakuwa amri. Ukiwa huna sauti siwezi kumwamrisha mtu, itakuwa inaitwa hiyo nini? Wanasema ni kutafadhalisha. Kumwamrisha mtu mwema, utamwamrisha mtu huna sauti? Amri siku zote inatoka kwa mtu mwenye sauti. Utaipataje sauti? Sauti siku zote inatoka minal a'la ila al-adna, kutoka juu kwenda chini. Manake kutoka kwa mkubwa kwenda kwa nani? Kwa mdogo, ndo amri. Wewe unamkataza mtu akikutizama, huwezi kumfanya lolote. Tena anakuambia shekhe, mimi ndo nalewa, wewe huna la kumfanya na huna la kumfanya kweli. Tena atakwambia wewe nionea choyo, tunawataka njoo unywe kidogo. Tupo. Acha, huna la kufanya, maanake huna amri. Tupo. Wale waliopewa mamlaka ya kukataza maovu au kuwaonesha, unaweza kumjibu maneno kama hayo? Unaweza kumjibu? Huwezi eh? Kwa sababu gani? Yeye ni umma na anatambulika kwamba yeye ile kazi ndiyo kaajiriwa kwa kazi ile. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko kazini. Kubwa atakwambia, atakunasihi, bwana we ti nini wanasema wenyewe, wanaosema sema ti nini? Ti sheria bila shuruti. Au sio? Maana usije ukaleta masharti yako wewe, ti tu sheria bila shuruti. Ukifanya ukaidi utajijua mwenyewe. Kwa sababu amri wanayo. Wayaamuruna bil ma'ruf wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza. Unamkatazaji akataza yule ambaye ana uwezo wa kukataza. Wa ulaika humul muflihun, wenye kazi hiyo ndio wamefaulu. Wenzetu katika nchi za Kiislamu, wale wanaokwenda Kiislamu, basi wako watu wameajiriwa na serikali, kazi yao kama vile askari polisi, wanatembea mitaani. Na ndio maana utasikia mfano kwa mfano kule Saudi Arabia, time za sala, basi unaweza ukakuta watu maduka, mimi sijaenda, sijui kama ni kweli unasikia, unaweza ukakuta maduka yako wazi wala hayafungwi, watu wanakwenda wapi? Kuswali, kwa sababu kuna ahlul hisba huku wanapita, wako na kazi zao. Sasa wewe akikukuta mwanamume wakati wa swala umekaa kibarazani kwa mfano, Basi watakuonya siku ya kwanza, siku ya pili, shekhe, wewe si mwanamke, akingekuwa mwanamke ungesema uko kwenye siku zako, au sio? Wewe una sababu gani? Ah, mimi msafiri. Sawa, kwa mfano watakuuliza shekhe, siku ya pili, siku ya tatu wamekukuta wafanya hivyo, watakuhukumu tu, watakuhukumu. Hivi ndio ahli hisba wanavyotakiwa kufanya. Kule kwetu, samanini nyie mnakuwa mnajua, pengine kuna afande mmoja, si yuko wapi maskini, alijitolea kufanya kazi moja nzuri sana, simtaji kwa jina, lakini sijui kama kasitishwa na changamoto za waraia wenyewe. Alikuwa anatembea mitaa ya kwetu huko kunakoambiwa ndo kinuni kinuni huko tupo akimkuta mtoto ambaye keshafikia kwenda madrasa, taimu zile za madrasa tupo basi yule mtoto anamchukua kwa sababu za we mtoto wewe sasa hivi uko hapo wafanya kazi gani? Maanake kwa taimu hizi aidha wewe utakuwa uweko skuli, huko skuli maana uweko wapi? Madrasa. Shekhe, kipindi kile watoto ilikuwa wallahi wanakwenda kusoma kweli, tena wanaambiana, ukimtishia tu bwana afande fulani anakuja huyo. Kwa hiyo ilikuwa tunasaidiwa mpaka kazi ilikuwa imepungua sana shekhe. Ukimwambia tu mtoto wewe hutaki kwenda, basi subiri, huyo anakuja mbio. Tupo eh? Lakini kwa sababu sie wenyewe ni waovu, siwezi jua sababu gani imemfanya asiendelee tena, lakini imani yangu inanipa kwamba itakuwa akasitishwa, kwa sababu wale wahalifu na wale wanaokataa kusoma walikuwa hawana amani, na kweli kwa hawana amani. Sasa inaonekana baadhi yetu sisi wazee tupo tulikuwa tufanyeje? Twahisi mtu ahisi mtoto wake aonewa, afanywaje afanywaje. Hiyo ni dhana yangu, lakini hicho kitu hakuna tena. Lakini kipindi kile anafanya ile unahitaji si wenyewe, si ndio patrol, si ndio nini, shekhe. Kwa wale ambao wanachukia maovu, basi walikuwa wanabariki sana ile kazi, na kweli mengi yalipungua. Ahlul hisba waltakum minkum umma, liwepo kati yenu kundi, taasisi, yad'una ila khairi, iwaite watu katika khairi, wayamuruna bil ma'rufi, iamrishe mema, wayanhauna 'anil munkar, ikataze mabaya, wa ulaika hum muflihuna, hao ndio wenye kufaulu. Waltakum minkum ayuha almu'minuna, wawepo miongoni mwenu waumini jamaa, iwepo NGO, taasisi, yaduuna, iwaite watu ila kulli khairi, kwenye kila khairi ambayo yuhibbuhu Allahu, ambayo Allah anaipenda. Wayamuruna bil ma'rufi, waamrishe mema, alladhi, ambayo dalla alaihi shar'u, yale mema ambayo yamefahamishwa na sheria, wa hasanahu al-aql, na yale ambayo hata akili pia inayaona kuwa ni mazuri, iwaamrishe kwenye hayo. Wayanhauna 'anil munkari, na wakataze mabaya, alladhi naha anhu shar'u, yale mabaya ambayo sheria imeyakataza. Wakabahu al-aql, na ambayo hata akili inayaona kuwa ni mabaya. Maana jambo baya jamani, hata akili inaona ni baya tu. Walmutasifuna, na wale waliojipamba bihadhihi sifa, kwa sifa hizi za kuamrisha mema, kukataza mabaya, hum ahlul fawzi, ndio watu ambao watafaulu tama, kufaulu kulikotimia, fi dunia wal akhirah, wallahi duniani na akhira. Wakiwepo ahlul hisba wakafanya hii kazi kweli, shetu umefaulu duniani na akhira. Maana duniani utaishi salama, wala huogopi kusikiliza simu chochoroni. Tuko pamoja? Kwamba leo wapigiwa simu baadhi ya mitaa, shekhe unaibinya ndani kwa ndani isilie, maana ile kusikikwa kwamba inalia, unajua hapa mtanyang'anywa sasa hivi, hupokei. Basi hayawezi kutokea hayo ikiwa kweli iko taasisi ambayo inafanya hiyo kazi, kwa sababu kazi yao ni hiyo. Twafahamiana jamani? Kwa maana watakuwa tu wanapangiwa. Zanzibar yetu shekhe yatisha. Kuna sehemu siisemi, nilikwenda hivi karibuni na mwenzangu mmoja, kwa bahati tukachelewa. Unguja hii sitaki sehemu gani?
Tulikwenda usiku, kulikuwa kuna kazi fulani tumeenda kufanya, basi tukamaliza ile kazi kama saa 5:05. Wale wenyeji wa ule mtaa watuambia, baba, na kweli inabidi tu mukae mpaka asubuhi, hapatokeki, kuna watu wa mapanga. Na kweli huo muda tuliokwenda sisi tuko barabarani, basi wamekuja vijana pale barabarani, shekhe, wamekuja na punda pale, wana mapanga. Ule punda kwanza wamempiga mapanga, mabapa yale mapanga. Mimi mwenyewe nikasema kazi ipo. Shekhe, tulilazimika hatutusirudi makwetu, tukae mpaka alfajiri. Na alfajiri wabidi watoke vijana pale mtaani watuskoti kidogo. Na hapo tumekaa twasubiri, kweli twaona mara vijana wanatoka wadogo wadogo tu, washampiga mtu raba, wana pikipiki watembea nalo. Shida hii, kwa sababu hakuna nini, ahlul hisba. Wengekuwepo vipi shekhe? Wanaweza wakakaa kweli? Hasa nenda shekhe wewe na ustazi wako na kanzu yako na kibakarashia chako ukapige haya pale kwa kusanya wale, manake Allah wewe kwanza watakupiga roba wewe, wakukabe, wakuchukulia hicho kisimu chako cha tochi, kwa sababu huna uwezo wa kuamrisha wala huna uwezo wa kufanyaje, wa kuwakataza. Iliyokuwa inaweza ni umma. Umma ikiamua inaweza kukataza kweli. Ndio hiyo tii sheria bila kushurutishwa. Inshallah muda umekuwa mwingi, tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize inshallah. Wallahu a'lam. Kuna swali?
Hiyo taasisi kweli mwalimu itapatikana?
Na
Hiyo taasisi kweli itapatikana?
tukiamua inapatikana.
Na maana nafikiria kwamba hiyo kazi ya waumini wa kweli hasa kusimamia Uislamu itakuja kuwavuruga baadaye na hao ambao watawapa kibali, sababu kusimamisha hiyo taasisi.
Sasa unajua ndio pale tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upande huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwamba watu wakishapita ile sheria iliyowekwa, kwamba kwa mfano sheria kwa sababu muwe na umma, tupo na kutengeneza umma kuna sheria zake bila shaka katika kiutawala, labda upite wapi upite wapi upite wapi ili uweze kutambulika kufanya kazi. Tuko pamoja eh? Sasa ukishapita zile sheria, Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwenye kulingania dini anasema man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu yuqatiluna sabilillahi na adhillatun 'ala almu'minina, yani kwa waumini wenzao ni wanyonge sana, lakini a'izzati 'ala alkafirin, wababe kwa makafiri. Asema yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Tena hapo wewe lawama usiogope, kitakachokukuta hujivunje sheria. Hoja usivunje nini sheria, ila kwenye hiyo kazi mazila utapata. Mtume alipoambiwa kum fa andhir, aliambiwa rabbuka kule mbele fasbir, lazima utapata. Lakini sasa utakayopata ni katika yale wanasema kileo, wanasema changamoto. Hakuna kazi haina changamoto. Kwa hiyo utachukulia kwamba ni changamoto. Tupo muda ambao uwe unakwenda kwa utaalamu, huvunji nini sheria, basi yatakukuta. Wako watu, kwa sababu watu wana hayo maovu baadhi yamemilikiwa na watu pengine wenye vyeo vyao. Sasa ukigonga wewe mtu atatumia, lakini sasa hata akitumia basi atakuwa hana pa kukwamata, ibaki ndo atatumia tu mamlaka yake, mweke kule mweke kule, tupo lakini hawezi kukukamata. Sasa inabidi ukubaliane na yale, kwa sababu maovu kwetu, baadhi ya maovu mashekhe yamemilikiwa na watu waliokuwa wakubwa wakubwa.
Sasa ukigonga humo, we inakula kwako, lakini we si hujavunja sheria. Basi muhimu ni kwamba hujavunja sheria. Hata akikuchukua akikupeleka, kakupeleka ndani, haya niweke ndani, nipeleke mahakamani, si kuna mahakama? Basi tule sheria tutakwenda kusoma kwamba kweli mimi mkosaji au sijakosea. Hakuna kuogopa lawama ya nani? Ya mimi. Huu ndio utaratibu wa dawa. Kwa hiyo taasisi kutengeneza ni jambo ambalo lawezekana, lakini ili iwezekane lazima tuondoke na hizi aya tulizozisoma nyuma. Kwanza lazima waatasimu, tuwe pamoja. Hakuna umoja, hakuna, hawezi kutengeneza hicho kitu. Wewe utatengeneza, mwenzako anabomoa ile. Kile ulichotengeneza mwenzako anakibomoa. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika utaratibu huu. Kwa hiyo tutengeneze kwanza, lazima tuwe kitu, tuna umoja, sote tumekuwa ndugu kweli, fa asbatu tukawa ikhwana kweli, basi yawezekana. Yawezekana. Kuna niliona klipu moja, sasahau mtaa gani, kwa wenzetu bara huko. Mtaa tu waliamua ule mtaa, walijikusanya wakatengeneza NGO yao, wakashirikiana na sheha kule, ni mwenyekiti. Sawa eh? Wakaenda kwa mwenyekiti wakatengeneza, wakakaa pamoja, sisi bwana kwetu hapa kitu fulani, na walikuwa hawataki kwenda uchi. Hapa bwana mwenda uchi hatumtaki sisi. Wakatengeneza sheria zao kwamba mtu na adhabu wakazitengeneza. Tukimkuta mtu amebeba twamtwanga makwaju. Shehe walikuwa wanamtwanga makwaju. Nishasahau sijui ilikuwa mkoa gani, mtaa gani, tupo eh? Kwa sababu wamekwenda nini? Wanatambulika. Mwanifahamu? Kwa hiyo inawezekana. Tupo eh? Hata kwa mfano hapa petu unajua kuna mambo fulani pengine sio. Na sio? Si wanajitengeneza, wanaikusanya tu, wanakwenda kwa mkuu, kiongozi wa nini? Kwa ule mtaa ambaye anakuwa ni sheha bila shaka. Basi wanakwenda bwana sheha. Halafu sisi tabia tuna raha kitu kimoja. Hatutekelezi tu. Sisi tuna raha bwana. Kwa sababu kwa asilimia niseme sijui 90, sijui kama 100, hawa masheha wetu karibu wote ni Waislamu. Nadra kwenda kumkuta ambaye si Muislamu. Ukiacha yale mambo ya usiasa tulionayo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ina maana kama tunakwenda tukakubana yeye akaondosha ule usiasa, akatengadia ule Uislamu wake, tukakubalia kuondosha nini? Maovu, na tukaeka sheria mtaani kwetu. Tutafanya kitu kweli kitu kitakuwa kibaya? Akisimama yule bwana sheha pale, kuna kitu kibaya kweli? Ukaondosha maovu. Maana nilo kwamba yeye katoa makwaju, mimi nimetoka nje, mheshimiwa sheha ndo kafuatana naye, ndio yuko naye. Wale watekelezaji wanatekeleza, sheha yuko nyuma. Maana yake ndio aliyokwenda kuwachukua, itakuwa askari wa kuja kutekeleza. Kuna mtu mtaani atakwenda, sheha mfanya vibaya, atakwenda hivyo. Ndio nilosema kwamba muhimu nini? I'tisami bihablillahi jamia. Tushikamane tu Islam kwenye dini. Tukishakuwa tuko kwenye dini sote pamoja, shekhe uwezo wa kutengeneza na tukapanga mtaani kwetu hatutaki kitu fulani na kitaondoka kweli, tukiondosha. Lakini sasa kwanza lazima tuutengeneze huo nini? Huo umoja. Ndio leo shida, kwa sababu tumejengeana leo sisi Waislamu tumejengeana dhana ya uadui. Hii ndio inatuharibia. Yaani wewe Muislamu tupo umejengesha uadui na mtu fulani ambaye pengine yule mtu wewe kwa kazi yako ulikuwa pia unamhitaji, lakini wewe ushamjongesha kumuona nani, akuona kwamba wewe una uadui naye, hatuwezi kwenda. Lakini waliokubali wakafanya hivyo, basi wanafanikiwa katika baadhi ya mambo, na kama watasimamia uzuri, basi wanafanikiwa yote. Usimamiaji tu basi, wallahu a'lam. Naam,
Sasa ikiwa hatukutafuta umoja tukafanya hiyo kazi, itakuwa hatuna madhambi.
sijafahamu uzuri.
Ikiwa hatukutafuta huo umoja tukaifanya hiyo kazi, itakuwa je, hatuna madhambi?
Madhambi tunayo kwa sababu ni amri hii, tumeamrisha waatasimu.
Kwa hiyo sisi hatukukamata, hatukuutafuta, itakuwa hatukutekeleza amri ya Allah. Tena itakuwa sasa tumeasi amri nyingi, tutakuwa tumeasi amri ya kutengeneza umoja, hatukufanya, ambayo pia kwa kutokufanya umoja ule pia ni sababu ya kupatikana maharibiko kadhaa, ndio kama kufanyika maovu. Yote yafanyika ni kwa sababu hatuna nini? Ule kukosekana ile amri moja tu ambayo ya umoja hawakutekeleza watu. Kwa tutapata dhambi kwa sababu tumeacha amri. Tupo eh? Kwa kuwa lile jambo halifanyiki, ni amri ambayo tumeamrishwa sote tuwe wamoja. Kwa ni wajibu wa kila mmoja, kila Muislamu anatakiwa achangie katika kutengeneza kitu nini? Moja. Usiwe mchangiaji kubomoa umoja Uislamu. Wallahu a'lam.
Mfano sasa tuna taasisi mbili hapa ambazo ndio inatakiwa tuzitengeneze halafu zifanye kazi.
Naam.
Tuna taasisi ya fi sabilillahi na Jumaza, lakini bado tuko katika wimbi la maovu.
She taasisi hapa hatuna mbili, tuna taasisi nyingi. Wewe unajua taasisi ya Fisabilillahi, Markazi na Jumaza, si ndio? Kuna Ukuwe hapa tupo eh? Kuna Anuru tupo eh? Kuna Uamsho. Kwa hiyo umekufa Uamsho. Na ziko tele ukiacha hizo, bado ziko nyingi.
Sasa mbona mambo hayaendi
Umoja, tatizo ni ule nini?
na zimesajiliwa kila kitu?
Umoja. Tumekosa nini? Umoja. Kwamba taasisi zipo, tena taasisi zimejirejista kwa mujibu wa kugawana majukumu na zimejipanga vizuri. Sisi hatujui, kwa sababu wewe ukiwa si mtu wa dawa huyajui hayo, lakini zile taasisi zimejipanga vizuri kweli kweli, zimekosa nini? Umoja na usimamiaji basi. Lakini kila moja ni vyake. Kwa mfano unasema kuna fi sabilillahi markaz, wao rejista yao ni kulingania watu, si ndio? Wale waliokuwa hawaswali kuwaleta wapi? Msikitini waswali, si ndio? Wanaolewa kwenda kuwapiga dawa waje msikitini, si ndio? Ukija Jumaza, Jumaza wao rejista yao ni jumuiya ya maimamu, maana inadili na misikiti. Yesi kazi yake, na maana yule anaachiwa kazi ya kwenda, bwana we, kuna watu kule wataka dawa, huko kuna mtu mzuri wa kuja kukubembeleza, inshallah sheikh, inshallah tupo eh? Anakuja kukubembeleza, tupo eh? Anakuleta wapi? Msikitini. Sasa msikitini kuna taasisi ya husika na misikiti, Jumaza. Kukitokezea lolote la maharibiko, ina maana wao wana uwezo wa kuja na wakafanyaje, wakaeka sawa. Na serikali si inawatambua sababu wana register, tupo eh? Lakini huko kuna UKWEM. UKWEM wao register yao ni masuala ya elimu. Unaona kila mmoja imejipanga, lakini wote hao wafanya kazi pamoja hao. Tupo pamoja. Ni taasisi wote wana kama lakini zote hizi zafanya kazi pamoja. Wao ni masuala ya elimu, na ndiyo maana UKWEM wana mpaka nini, wana mashughuli mengi tu, tupo eh? Mpaka sijui 6 sijui nini wanazo. Kila mmoja anacheza pake. Huku kuna Uamsho, Uamsho register yake ni propaganda wanasema. We ukiona ubaya huwezi kusema, kawaambie Uamsho, watamsema hata nani. Unaona eh? Kwa hiyo ina maana Uamsho wakiona jambo la kimisikiti wenda wakawaambia maimamu, jumuiya ya maimamu, wewe kule kuna kazi yenu ya wafanyie, wanakwenda kushughulikia. Maimamu wakiona jambo latakasemwa, wao hawawezi sema, si register yao. Uamsho wataweka muhadhara, watasema. Hata kama nkukufuata ofisini kwako watakufuata, watakuja kukwambia. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kila taasisi imejiweka. Na kwa nini zikatengeneza hivi? Ni kwa sababu kwamba kazi ifanyeje? Iendelee. Ikiwa mfano moja tu ikitokezea imefungwa, ndio vipi? Lakini ikitokezea hii imekuwa ngumu kwenda kazini, bado kazi zafanyika katika zingine. Lakini pia hilo ni tatizo kwetu Waislamu kwa usomi wetu, tuna usomi wa aina gani? Huyo anamwambia yule hafai, yule hafai, yule hafai. Wenyewe wenye taasisi hawako hivyo.
Wao wanakubaliana. Tupo eh? Lakini wewe ukitengeneza utabu wale bwana wametoka wale. Wametoka wapi? Hawako katika minhaji. Minhaji gani utakayo wewe? Kwa baada ya kuwa kumbe ilikuwa tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tupo eh? Sisi tunabomoana. Shekhe wangu huko eh? Kwa hiyo haziko mbili taasisi hapa, ziko nyingi.
Kwa hivyo taasisi iliyokosekana mpaka sasa hivi ni ya kusimamia mabaya na mema.
Ipo hiyo, si ndio Uamsho ndo kazi yake.
Sasa mbona hazina hukumu? Hapa naambia taasisi hazina hukumu.
Ndio huo umoja. Tatizo nini? Umoja shekhe. Tupo nini? Umoja, kwamba hao Waislamu wenyewe wanaisapoti.
Moja ni nguvu.
Tupo.
Taasisi zinakipo pia
Kwa mfano mdogo, samahani nikwambie. Kile kipindi kile walipokuwa lile vuguvugu lile. Tupo eh?
na Simba wa Mungu.
Sio Simba wa Mungu. Uamsho shekhe, sio Simba wa Uamsho.
Sasa.
Tupo eh? Mpaka hiyo serikali ilikuwa inatikisika. Uongo kweli? Kweli eh? Sasa unasema haiwezi kukataza. Ilishituka kwa sababu Waislamu walijua kwamba wote ni Waislamu, na ndio walikuwa wakilinganiwa kwamba wawe kitu kimoja, waachane na itikadi zao, sijui mie fulani mie fulani, wawe kitu kimoja, Waislamu wafanye jambo fulani. Kwa fupi, tatizo letu sisi ni umoja, na tunakosa umoja ni kwa sababu hatusomi usomaji sahihi. Utamkuta mtu anafanya harakati, lakini hiyo harakati kaisomea? Hajaisoma. Yeye kwa sababu kasoma ajua Qur'ani kufasiri, kasoma ajua hadithi kufasiri, lakini hakuna kitu akifanya basi na kukusomea. Wewe ulimuona mtu leo kuajiriwa, mfano kaenda kwenda udaktari hajasomea. Wewe kwa sababu umesoma tu mpaka una form 6 alafu unakuwa daktari, au lazima ukausomee na udaktari? Mtu kasoma tu kwa sababu kashafika ana degree, alafu ana degree aende akaajiriwe kazi fulani hajaisomea. Ipo hiyo kweli? Sasa sisi tunajua mtu akishasoma yeye ni ustazi, ajua Qur'ani, ajua hadithi, ajua kusoma Kiarabu, ajua nahau, sarfa, basi yeye ni mtu wa harakati, atafanya harakati. Ndio vurugu inapatikana hapo. Nakuta sasa huyu anajalia kwake, anaibomoa harakati ya nani? Ya mwenzake. Ndio maana hatuendi mbele. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.